Shalom baba.
Shalom. Karibu.
Shalom mama na askofu msaidizi.
Endelea.
Shalom wanangurumo.
Shalom, congregation.
Nina furaha kuwepo nyumbani leo.
I'm very happy to be here today.
I am so excited to be home today
Nina furaha sana kuwa nyumbani leo
because east or west, home is the best.
kwa sababu haijalishi popote ninapoenda, nyumbani ndo bora siku zote.
We may travel to so many other nations and regions,
Tunasafiri mataifa mbalimbali,
but there's no place that feels like home.
lakini hamna sehemu ina hisia kama nyumbani.
I may have been born in Kenya in the biological family,
Naweza kuwa nimezaliwa nchini Kenya,
but I know life is spiritual before it is physical.
lakini najua maisha ni kiroho kabla hayajawa kimwili.
And so when I am here, I know I'm home.
Kwa hiyo nikiwepo hapa najua niko nyumbani.
And I visit Kenya. I visit Kenya, but this is home.
Hapa nakuwa niko nyumbani na Kenya nakuwa natembelea.
And so I want to thank God that He has given me a home in this family.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa nyumbani kwenye hii familia.
And there is no one day I ever stepped into this house and I walked home the same.
Na hamna siku nimewahi kuja mahali hapa na nikarudi nyumbani kama nilivyokuja.
And today I came with a more expectant heart
Na leo nimekuja na moyo wenye matarajio makubwa
because I know the sword of the prophet is lifted up.
kwa sababu najua upanga wa nabii mkuu umeinuliwa juu.
And the sword of the Lord is lifted up.
Amen.
Na upanga wa Bwana umeinuliwa juu.
And so whatever situation brought you today,
Kwa hiyo jambo lolote lilokuleta hapa leo liachilie.
feeling downcast, feeling wounded, feeling like you don't have hope,
Kama una vidonda vyovyote, kama umepoteza tumaini
or feeling like you want to give up,
na unajisikia kama unataka kukata tamaa,
I want to assure you, you cannot walk out the same.
ningependa kukuhakikishia kwamba utaondoka kama ulivyokuja, kwa sababu upanga umeinuliwa kwa ajili yako.
Because the sword is lifted in your favor. Oh, you did not hear me. I say the sword is lifted in your favor.
Hujanisikia nimesema upanga umeinuliwa kwa ajili yako.
So open up inside and get to receive what the Lord has for you through our Father.
Kwa hiyo fungua moyo wako na upokee yote Mungu aliyokuandalia kupitia baba yetu,
Because there is something super special for all of us.
kwa sababu kuna kitu maalum sana kwa ajili yetu wote.
Thank you, Daddy, for raising us,
Amen.
Asante sana baba kwa kutulea, kwa kutukuza vizuri
for grooming us, and ensuring that wherever we go, we shine.
na kuhakikisha kwamba popote tunapoenda tunang'aa.
We delight in having you as our Father,
Tunajivunia kuwa na wewe kama baba yetu na tunakuheshimu sana baba,
and we greatly honor you and pray that God will give you a long life,
na tunakuombea Mungu akupe maisha marefu,
because we desire that you will see the fruits you sowed in us
kwa sababu tungependa uone matunda uliopanda ndani yetu, tukihudumia mataifa mbalimbali.
being palatable to many nations. Thank you very much. I honor you.
Asante sana baba na kuheshimu.
Amen. Bless you, daughter. Bless you, bless you, bless you.